Mwongozo wa kujifunza Biblia, Septemba 4, siku ya Alhamis. Mada inasema kujazwa na Roho wa Mungu. Mungu alimwagiza Musa juu ya kila jambo katika maandalizi ya huduma za hema takatifu. Makuhani walipaswa kuwa na mavazi ya kikuhani, lakini kuhani mkuu alivaa naivera maalum iliyokuwa na majina ya wana wa Israeli. Pia alivaa kifuko cha kifuani kilichokuwa na Urimu na Thumimu na vilipaswa kuwa katika moyo wake. Kutoka 28. Makuhani wote walipaswa kuwekwa wakfu. Kutoka 29. Vitu vingine vilivyopaswa kuandaliwa kwa uangalifu ni madhabahu ya kufukizia uvumba, birika la kunawia, mafuta ya kupaka na uvumba. Kutoka 30. Soma Kutoka sura ya 31 aya ya kwanza hadi 18. Ni msaada gani wa kipekee aliyotoa Mungu ili mambo yote ya hema takatifu na huduma zinazohusiana nayo ziandaliwe na kujengwa kwa namna nzuri na ifaayo? Kwa mara ya kwanza katika Maandiko, mtu anasoma kwamba Mungu amemjaza mtu kwa Roho wa Mungu. Hilo linamaanisha nini? Bezaleli alipewa uwezo wa kufanya kazi kwa ustadi katika hema takatifu. Alijazwa, yaani alipewa ujuzi mpya, ufahamu na maarifa juu ya ufundi stadi uliohitajika. Zaidi ya hayo, Mungu alimpa Oholiabu na mafundi stadi wengine wengi roho ile ile ili kusaidia katika kazi hii. Katikati ya ubunifu huo wote, Sabato ya Mungu inawasilishwa kama ishara kati ya Mungu na watu wake kwamba Bwana ndiye awatakasaye. Ina maana kwamba utunzaji wa amri ya 4 unahusishwa na utakaso. Ezekieli aliona baadaye, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Ezekieli 20:12. Sabato ni ukumbusho kwamba Bwana si tu muumbaji wetu, katika Mwanzo sura ile ya pili ya pili na ya tatu, mkombozi na Mungu, Kumbukumbu la Torati sura ya 5 ya 15, Marko sura ya pili ya 27 na 28, bali pia mtakatifu. Anawabadilisha watu kwa kuwepo kwake, kwa njia ya Roho na neno lake wanakuwa na kuakisi tabia ya upendo, fadhili isiyokuwa na ubinafsi na ya kusamehe. Zawadi ya mwisho ambayo Mungu alimpa Musa ilikuwa amri 10, Kutoka 31:18. Mungu mwenyewe aliandika na kutoa mbao mbili za mawe zenye amri 10. Kutoka 31:18, Kumbukumbu la Torati sura ya 9 ya 9 hadi 11. Mbao hizi zilipaswa kuwekwa katika patakatifu pa patakatifu na ndani ya sanduku la agano lililokuwa chini ya kiti cha rehema. Kutoka 25:21. Neno kiti cha rehema linatokana na neno moja la Kiebrania ambalo maana yake ya msingi ni kupatanisha. Kwa nini basi hiki kiti cha rehema kiliwekwa hasa juu ya sheria ya Mungu? Tunapaswa kuona tumaini gani katika ukweli huu? Hii ni Septemba 4, siku ya Alhamis. Mungu atubariki sote.